Wakati serikali ikiwa katika mchakato wa utekelezaji wa sera mpya ya elimu, upungufu wa walimu na ule wa wale wasio na sifa na miundombinu isiyo rafiki imetajwa kuwa ni miongoni mwa mambo yanayochangia mdororo wa elimu hapa nchini. Nani amesema hayo na ni kwa nini amesema hivyo? Mimi ni kuombe ungane na taarifa ya Ntibashima Edward ambaye inasomwa kwako na Doto Bahem.
Huu ni mwonekano wa shule za msingi zinazopatikana katika maeneo tofauti nchini. Kuna zile zenye hali nzuri na zile ambazo hali yake ni taabani. Uwepo wa walimu wasio na sifa na miundombinu ya shule nyingi nchini inaelezwa kutokuwa rafiki na kusababisha sekta ya elimu nchini kuyumba. Wadau wa elimu nchini tayari wameliona hilo na huu ndio ushauri wao kwa serikali.
Shule za msingi mwalimu anafundisha somo lolote. Sasa kama mwalimu alifeli somo la hesabu na wewe ukamwambia afundishe hesabu, unategemea nini? Kwa hiyo wanapoingia sekondari form 1 wanakuwa na msingi ambao sio imara.
Kauli hiyo inaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Haki Elimu John Kalage.
Kwamba kuna baadhi ya walimu wengi kwa asilimia kubwa hawana ujuzi na maarifa, kwanza ujuzi wa masomo wanayofundisha kwa kiasi kinachotakiwa, lakini pia uwezo wa kufundisha vizuri.
Katika kuhakikisha sekta ya elimu nchini inapata hueni, huu ndio mkakati wa miaka 5 wa Haki Elimu katika kuisaidia serikali.
Uwajibikaji wa wananchi na utoaji wa habari kwa wananchi kuhusiana na masuala ya elimu ni swala la ku promote transparency and accountability, uwazi na uwajibikaji.
Mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa maeneo nchini ambayo sekta ya elimu ipo katika hali tete, na sasa viongozi wa mkoa huo wako katika harakati za kuhakikisha wanarejesha heshima ya mkoa huo kielimu.